Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Joina Nzali, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini manispaa ya Ubungo. Kwanza napenda niwashukuru kwa kufika, lakini niwakaribishe sana kwenye shughuli yetu maalum kwenye kituo chetu cha mabasi cha Magufuli. Ndugu wanahabari, leo nimeomba tukutane hapa ili tuweze kuelezana mambo muhimu yanayoendelea katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, hususan kwenye kituo chetu cha mabasi cha Magufuli. Mtakumbuka kumekuwa na taarifa mbalimbali za changamoto ya foleni katika kituo chetu cha mabasi cha Magufuli, ambazo zimetokana na kasoro za ukatishaji wa tiketi, kwamba wasafiri wakija asubuhi wanapata changamoto. Moja ya changamoto ni foleni kubwa wakati watu wanataka kuingia kwenye mabasi. Hili kwa kiwango kikubwa sana limesababishwa na mfumo ambao ulikuwepo wa ukatishaji wa tiketi wa watu kuingia kwenye kituo. Kwa kuliona hilo, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo imekuja na mfumo mpya ambao utarahisisha ukataji wa tiketi. Uongozi, ili kukabiliana na hilo, uongozi wa Manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na Kituo cha Taifa cha Kutunza Kumbukumbu Mtandaoni, yani National Internet Data Center, imeweka mfumo wa kielektroniki wa kukata na kudhibiti tiketi kwa kutumia mageti ya kisasa. Tukitoka hapo nje tunaweza tukayaona. Mfumo huu unaojulikana kama N-Card umeanza leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023. Mfumo huu tunaamini utaleta mafanikio makubwa. Mojawapo itakuwa ni kuboresha huduma kwa wasafiri wetu, ambapo itapunguza ile changamoto ya usafiri ya foleni, kwamba watu wataingia kwenye mageti na kupata usafiri kwa urahisi zaidi, tofauti na mfumo wa zamani ambao mtu akitaka kuingia ndani ya kituo ilikuwa ni lazima akutane na mtendaji wetu ambao anatumika kukata tiketi. Sawa, kukata tiketi. Kwa hiyo kitendo kile kilikuwa kinachukua muda mrefu. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunarahisisha utoaji wa huduma kwa wasafiri. Tunataka mtu akifika hapa ndani ya sekunde chache ameshaingia ndani ya kituo. Aidha pia pamoja na kurahisisha watu kuingia ndani ya kituo, pia mfumo huu tunategemea utaboresha ukusanyaji wa mapato, kwa maana hakutakuwa na upotevu tena. Mtu atakuwa anatumia kadi yake, analipa, anachanja na ingia ndani. Hakuna ile matumizi ya fedha mbichi kwamba mtu anapokea pesa ndio anatoa tiketi. Tunakumbuka tumekuwa na hiyo shida kwamba mtu anakuja anakata tiketi, lakini tiketi ile hapewi na ndani anaingia. Kimahesabu fedha ile mtu anaweza tunaweza tusiipate, yani serikali inaweza isiipate akachukua yule mkusanyaji. Kwa hiyo hilo pia limesaidia katika kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Lakini pia imetufanya serikali sasa tunafanya kazi kidigitali. Wananchi wanapata huduma kirahisi, lakini tunaenda na mfumo wa kidigiti. Pamoja na hayo, tunakumbuka sote serikali inataka halmashauri au taasisi zote zinazokusanya fedha zihakikishe zinapeleka benki fedha kwa wakati. Kwa mfumo huo pia utatusaidia sisi kupeleka fedha zetu benki kwa wakati, na hivyo tutaepukana kabisa na matumizi ya fedha mbichi, kitu ambacho nafikiri ni mafanikio makubwa sana kwa serikali. Aidha pia msongamano utapungua kwa sababu muda wa kuingia ndani ni mfupi, ndani ya sekunde chache mtu kaingia, na hilo sisi tunaamini ndo malengo makubwa ya serikali kuhakikisha stendi hii watu wanaitumia kwa uhuru, kwa uzuri, na sio kuwa sehemu ya kero. Tunaamini pia hata wale abiria ambao walikuwa wanapandia nje watatamani kuingia ndani kwa sababu ni rahisi, ndani ya muda mfupi mtu anakuwa tayari ameshaingia ndani na akashapata basi lake anaingia ndani. Kwa upande mwingine, kabla ya mfumo huu, abiria ambaye alikuwa ameshakata tiketi ya basi alikuwa halipii ushuru wa getini. Kwa mfumo huu mpya, kila mtu atapaswa kulipia ushuru wa getini, kwa sababu lazima uwe na kadi hata kama umeshapata tiketi ya basi. Tunafahamu kuna mabasi yanakata tiketi online. Kwa hiyo hata kama una hiyo tiketi lazima utakata Utatakiwa uwe na kadi hii ulipie ushuru wa getini. Na hii itatusaidia kuhakikisha kila mtu anachangia kwenye mapato ya serikali, lakini pia tukumbuke hiki ni investment ya serikali, tumetumia fedha nyingi almost 50 billion. Kwa hiyo tunategemea kila mtu achangie, yani yale malengo yaliyowekwa yatekelezwe. Kwa hiyo hilo pia naomba wananchi watambue kwamba zamani inawezekana ukiwa na tiketi yako unapita getini, lakini kwa sasa hata kama una tiketi utapaswa kulipa ushuru wa getini kwa mfumo huu wa sasa wa kidigiti. Mfumo huu wa N-Card naamini watu wengi wanaofahamu. Sisi watazamaji wa mpira na watu wengine tunatumia hizi kadi kuingia uwanjani, lakini pale Kigamboni pia watu wanatumia kuvuka, sawa eh? Kwa wale ambao hawafahamu kabisa, mfumo huu umewezeshwa na watu wa N-Card ambao ndio watengenezaji wakubwa, wasimamizi wakubwa wa huu mfumo. Kwa hiyo mwananchi ambaye hajawahi, kwa wale wanaojua sio shida, kwa sababu ukiwa na kadi yako ya mpira pia unaweza ukaingia hapa getini. Cha msingi tu wewe uwe na salio. Kwa wale ambao hawana, tumeshasema kwamba kampuni ya N-Card ndio inatumika kutengeneza hizi kadi. Kwa hiyo unakuja hapa unalipia, na zinapatikana maeneo tofauti ikiwamo hapa kituo cha mabasi cha Magufuli. Lakini pia unaweza ukaongeza salio lako kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, NBC Bank na CRDB Bank. Kwa hiyo wale watu ambao hawana kabisa wasipate shida, wana uwezo wa kupata kwenye hayo maeneo ambayo nimeainisha. Lakini kingine, kadi hizi pia pamoja na kutumika kwenye mageti tumesema zinatumika pia sehemu nyingine. Tunaishi kwenye ulimwengu wa digitali ambapo unaweza ukatumia kwenye supermarket na sehemu zingine ili kurahisisha huduma. Hii ni kadi ya matumizi, kwamba unaweka pesa yako unaweza ukaenda ukatumia. Nimeelezea namna ya kupata kuweka salio, tutatumia mitandao na benki, lakini matumizi unaweza ukatumia zaidi ya hapa kwenye kituo. Lakini kwa hapa kwenye kituo chetu tuna kadi za aina mbili. Kuna mtu ana kadi ambayo mtu anatembea nayo, hiyo ambayo unaweza ukaenda nayo sehemu nyingine ukatumia. Lakini tuna kadi, kwa mfano tuna wasafiri ambao anatumia usafiri leo, yani ametoka zake kijijini anakuja hapa na hatatumia tena. Umeona eh? Kituo cha mabasi cha Magufuli kupitia mfumo wa N-Card tuna kadi ambayo mtu analipia papo hapo na kuiacha. Hana haja ya kutembea nayo. Kwa hiyo atalipia tu ule ushuru wa getini, atapewa kadi, atapunch, ataingia kwenye getini, ataingia ndani ya kituo. Kwa hiyo wasiwaze kwamba mtu mwingine awaze kwa sababu mimi sina hii kadi siwezi kusafiri. Hapana. Sisi kama kituo tumeliona hilo, kuna watu hawana mahitaji ya hii kutembea nayo. Wapo watu wanaosafiri mara moja. Kwa hiyo kuna hizo kadi ambazo ni za kutumika papo kwa papo. Aidha, pamoja na hii kuanzisha huu mfumo, kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo tutaendelea kutoa elimu kwa umma ili wafahamu. Tunafahamu hiki ni kituo kikuu cha mabasi hapa nchini, tunapokea watu wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha watu wafahamu huu mfumo ili watumie. Ni kwa manufaa yao, lakini pia ni manufaa ya serikali. Kwa hayo machache, nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Isihaka Waziri, ni meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli. Kupitia mfumo huu tulianza na mfumo wa mageti kwanza, ambao kimsingi kwa sasa uko tayari na ndio ambao tunatarajia tumeanza kutumia leo. Lakini baada ya mfumo huo tunatarajia kuanza mfumo wa mageti kwa maana ya magari, kuhakikisha kwamba kila gari inayopita getini maana yake kuna geti la electronic kwa maana ya kujua kwamba gari limeingia muda gani, limekaa muda gani na anapaswa kulipa kiasi gani. Kwa hiyo tulianza na mfumo wa kuingia kwanza ndani ya kituo. Kwa hiyo tunafuata kwenda kwenye mfumo wa mageti, lakini pia baadaye tutaona namna gani tunaboresha kwenye eneo la vyoo. Kwa hiyo huu mradi ni mradi wa awamu kwa sababu pia unachukua fedha nyingi, kwa hiyo ndio maana tumeanza na mfumo huo ili kadri tunavyozidi kuendelea na kukusanya mapato, basi tuendelee kuhakikisha kwamba kila eneo limefungwa mfumo na mapato ya serikali yanadhibitiwa.
Je, awali vitendo vya nini hela ambao wakikusanya keshi zilikuwa zinaibiwa, labda zilikuwa hazifiki vizuri, na mkaamua muanzishe mfumo?
Hapana, hakukuwa na hizo. Unapofanya kazi na watu, Kimsingi ile transparent pia inakuwa ni ndogo kuliko mfumo. Kwa hiyo mfumo unakupeleka moja kwa moja, hata kama kuna errors ni ndogo kuliko zile ambazo wanafanya watu. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya kuweka transparent, kwa maana ya kuhakikisha kwamba fedha zinakusanywa kwenye utaratibu ambao unaeleweka kuliko kutumia watu moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi tumeweka mfumo huu ili kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanadhibitiwa kupitia mfumo wa serikali ambao umetengenezwa na hawa National Internet Data Center.
Kwa majina naitwa Edwin Adolf, ni mhandisi kutoka N-Card. Yeah. Kujibu swali lako kwenye upatikanaji wa mfumo, kimfumo tumejipanga vizuri kwamba mifumo ina redundancy. Redundancy inamaanisha inasaidiana, kwamba mara nyingi kinachotokea mfumo usipatikane kuna sababu naweza nikasema tatu: mfumo wenyewe au network au umeme. Ndio vitu ambavyo vinaosababisha mfumo uwepo na uweze kufanya kazi. Kwa tulivyojipanga ni kwamba tuna redundancy, tuna umeme wa TANESCO, tuna umeme backup za UPS kwa ajili kama TANESCO hamna basi UPS itatumika. Pia tuna generator. Kwa hiyo kwenye changamoto kuhusu swala la umeme itakuwa tumelisort out hapo. Tukirudi kwenye upande wa network, tuna network ipo ya fiber, lakini pia mageti yana line za simu, unaweza ukatumia line za simu, lakini pia bado unaweza ukatumia wifi. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani kwenye upande wa network na penyewe tuna redundancy ya kutosha zinasaidiana. Na mfumo wenyewe kama mfumo, tuna mfumo ambao utakuwa una operate locally hapa hapa kwenye server room za hapa hapa kituoni, lakini pia una operate na ya central data center ambayo ni National Data Center kule. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani pia na kwenye upande wa mfumo penyewe tumefanya redundancy. Yeah. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mfumo unakuweko asilimia 99.999. Yeah.